Tulivyoingia, nilivyochaguliwa kwenda Sengerema Seminari, sasa pale ndo safari ya kweli ya kuwa mwalimu wa muziki ilianza.
Ilianza.
Nimeingia pale form 1, mwalimu wangu alikuwa mwanafunzi mwenzangu.
Mm.
Yes, yani ni mwanafunzi mwenzangu kwa shule.
Ah. Ambaye yeye tayari anajua.
Yes.
Na alikuwa yuko mko naye darasa moja au alikuwa ameshatangulia yeye?
Hapana.
Eh.
Hapana, yeye alikuwa form 3 kipindi hicho.
Ah.
Anaitwa Abel James Kibomola.
Mm.
Mwalimu Kibomola yeye alikuwa form 3, mimi nikiwa form 1.
Mm.
Kwenye darasa langu sasa,
Mm.
system ya pale Sengerema Seminari ilikuwa ni kwamba wanaojifunza mziki ikifika muda wa kazi, muda wa kazi za mikono, hawaruhusiwi kufanya kazi.
Mm. Mm.
Wao wanaenda kwenye nini? Wanaenda kwenye darasa la muziki. Kwa wanakaa, wengine wanafagia, wanafanya vile wenyewe wanakaa kwenye mbele ya ofisi ya rector.
Mm. Mm.
Wanajifunza nini? Muziki.
Muziki.
Na Father Rector awasikie mnaimba.
Mm.
Mnaandaa Dominika ya Jumapili. Kwa hiyo sacrifice yenu badala ya kufanya kazi, kazi yenu ni kujifunza nyimbo, kujifunza nota kwa ajili Dominika inayokuja.
Mm. Kwa ajili ya Dominiki. Mm.
Kwa hivyo tunasali pale pale.
Mm.
Kwa hiyo pale alikuwa mwalimu wangu huyo wa kwanza, Mwalimu Abel Kibomola. Sasa hivi nafikiri yuko Tanga, ni mwalimu wa shule na mwalimu wa muziki.
Mm.
Yes. Mwalimu wangu mwingine ni Father Rector mwenyewe, alikuwa ni facilitator. Yeye alikuwa anatusupport pale tunaposhindwa, tunamuuliza, alikuwa ni mentor wetu, Father Bonamax Francis Muganyizi.
Mm. Mm. Mm.
Yes, alikuwa rector, nafikiri amepumzika Ugombera mwaka huu na sasa hivi ni baba paroko nafikiri wa parokia fulani Geita.
Okay. Mm.
Kwa hiyo hao ndo walimu sasa walioanza kunifanyaje kujifunza.
Mm.
Baada ya hapo tulianza wengi, tulianza darasa ile tunaojitolea kusoma muziki, tulianza 10 na kitu.
Mm. Mm.
Lakini tuliohitimu wakati, yani tuliomaliza, tuliokaa straight consistent na hii darasa miaka 4 form 1 mpaka form 4, tulibakia mimi na sasa hivi ni Frateli yuko Roma nafikiri anaitwa Frateli Faustin Zanzibar katika darasa letu.
Mm. Mm.
Yes, na baadaye sisi tena, kwa hiyo ilikuwa ni kurithishana. Tulipofika form 3 tukawa walimu wadogo zetu waliokuja kidato cha kwanza na cha pili, ambapo sisi wanafunzi wetu sisi walikuwa ni Joakim Mwanzalima pamoja na Avitus Mwemezi kama nakumbuka.
Mm. Ah, wanaokuja. Mm. Mm. Mm.
Yes, ni watu ambao ni wadogo zetu ambao tuliwafundisha na sasa hivi wamefanya nini? Wameadvance.
Oh, hongera sana Emil.
Asante.
Kwanza kuna kile kipindi ambacho unaanza seminari, kwa sababu kuna kipindi masomo ya muziki seminari yalikuwa yako vizuri sana. Kwa kipindi ambacho wewe unaingia seminari ulikuta somo la muziki?
Somo la muziki kama muziki?
Muziki kama muziki.
Hapana, lakini ilikuwa unajua muziki ni interest, sio kila mtu anaweza.
Mm. Mm.
Mkianza watu wanadhani ni mwepesi tu, lakini ni muziki ni mgumu kidogo.
Mm.
Inahitaji moyo, inahitaji uwe na commitment kubwa.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri kama pale seminari waliona ili tu exclude watu ambao tunawalazimisha.
Mm.
Waende wale wenye nini? Wenye nia.
Kwenye nia.
Yes. Kwa hiyo wajitoe kwa ajili ya kufundisha wengine, hawa sio sasa na nia ya muziki wafundishwe kwaya, tuimbe shule nzima ama jumuiya nzima kama kwaya.
Mm. Mm.
Lakini wale ambao wenye interest sasa waende wapewe nafasi na muda wa kutosha kujifunza nini?
Mm. Mm.
Muziki.